Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud ameendelea na ziara yake ya kutembelea shehia zilizomo katika mkoa huo ili kusikiliza na kutatua kero na changamoto zinazowakabili wananchi wake. Septemba 16 mwaka 2023, RC Ayubu amefanya mkutano na wananchi wa shehia tatu za Potoa, Muwange pamoja na Pita na Zako uliofanyika katika viwanja vya skuli Potoa. Na haya ni miongoni mwa mambo yaliyoibuliwa na wananchi waliohudhuria mkutano huo.
Nikafuata utaratibu wote, nikaambiwa msimamizi wa pale halmashauri. Nikamfuata mwenyekiti wa halmashauri, akanambia yeye msimamizi, hela kuna watu wameachiwa shehia pitana zako na mwenyekiti huyo hapo
Pia. Umeharibiwa nini? Umeharibiwa nini ndugu yangu?
foundation yangu. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwenyekiti akanifahamisha kwa kwenda na muhusika mkuu nimemfata mara tatu. Siku ya kwanza mheshimiwa, Ramadhani mwezi 15 mwaka juzi, nilipoharibiwa mwezi 3 Ramadhani, nikasubiri niitwe, sijaitwa. Nikaenda mie mwezi 15, nikaambiwa kweli mambo yako, ila nikapitishwa huku nikapelekwa huku, nikaambiwa mheshimiwa mmoja katoa, bado mheshimiwa mmoja. Nikafata tena, kufata tena, nikamwambia yule mtu msimamizi, je, wewe kweli kutakubali mimi nije kwako, je kugomolee dirisha? Alimtukana mtu mzima. Nikamwambia nitakuja kwako, nikaambiwa ukija kwako nitakusingizia kesi na huweki kitu cha mkokotoni, nitakupeleka Madema, kwa hiyo ndio utadunia. Je, katika nchi hii mheshimiwa, nikuulize, wanyonge tu ndo tunaonewa, wenye wakubwa tayari mtu kwa watu huku nje wanasema yule tayari kesha kaa afisa tawala, kesha kaa mkuu wa wilaya, tuonewe si baba zetu walikuwa hawajakata ushia. Mpaka leo nimesingiziwa na tukana ukoo mzima. Mpaka leo nililetewa mtu aliangalia foundation, alipofika alitaka kupigana na mimi, ndugu yangu Salo akaniondosha, akaniambia ondoka, wanatafuta sababu tu. Nikamwambia hivi hivi, kama mimi wewe ulioambiwa ujitazame tu, ujitazame foundation yangu, unataka kupigana na mimi. Nikamwambia nenda zako, sitaki sasa kujengewa. Basi mheshimiwa, kero langu ndio hilo, na mwenyekiti wa halmashauri huyo hapo muulize, sijamfuata.
Asante sana. Shilingi ngapi foundation yako uliambiwa? Ilivyofanyiwa tathmini uliambiwa ni shilingi ngapi?
Mimi mwana wa maendeleo, shasikia barabara mimi nahitaji vipi, na mimi kama mwana maendeleo nimewaambia tu anifikirie hali ngumu sasa hivi, mimi nakwenda baharini, mshanele baba sina mama ananitegemea, ndugu zangu wananitegemea, wanifikirie angalau pale nami nipate hela. Nimeambiwa hayo maneno watu wanaosema kwa mnyonge, sina pa kwenda, sina pa kunini. Nimeambiwa tayari kisha afisa tawala, kisha kaa mkuu wa mkoa, na wanaojenga ile barabara wabunge, nitakwenda kulalamika wapi? Mbunge mmoja ni mambo akatoa, mbunge mmoja haja, na mbunge mmoja mimi nimemfuata, nikamwambia mpaka sasa hivi nimeharibiwa, je, swala hili unalo? Akaniambia he, sijasikia. Hela njoo saa 10. Sasa saa 10 nilipomfuata ndo nikapewa mtu alotaka kwenda kupigana na mimi, nikaambiwa nitasingizwa kesi yoyote na nikikamatwa siweki mkokotoni, nitapelekwa Madema.
Mpigie pongeza.
Je, kweli haki mheshimiwa?
Hiyo sio haki.
Sio haki. Basi na sisi wanyonge, mimi kama kijana mwingine ndio tayari nishachukua panga, nishachukua nini, nishakwenda kumdhuru yule mtu.
Sio haki.
Hela tayari ndio mimi sina adabu. Mwenyezi Mungu kanipa subira, kanipa nini? Je,
Katika jamii zetu kuna mwenzangu aliyopita mmoja alisema hapo, inawezekana mtu kwa pengine baba yake ana wadhifa ndani ya serikali. It's okay, lakini sisi wengine wanyonge itafika siku tunachoka. Askari mata utajanishika mimi utanitia pingu, maana mimi sitokubali, nitakifanya kitendo mchana. Tutapigana visu au mapanga, kwa sababu mtu anafuga mfugo wake.
Miaka mingi kwa kutegemea auze kuku amnunulie mtoto wake sare ili asome, lakini mwezi huu anakuja kuwachukua kuku wote. Ukimpeleka kituoni, askari wanakuzungusha, askari wetu ni hawa, wanatudanganya, ni waongo. Sisi sasa hivi ni generation ambayo tuna elimu, tumeelimika, hatujatoka katika zama za kikoloni. Babu zetu ndio walikuwa wanateseka katika zama hizo, lakini sasa hivi usome unavyosoma, lakini kizazi cha nani, Rais Mwinyi hichi yafahamu na Mopita ni watu ambao ni genius. Ukizungumza suala tunalitafsiri mara 200. Tumechoka, tumechoka, tumechoka. Matatizo yashakuwa mengi ndani ya jamii hizi, wezi ni wengi. Kinachobaki mkishindwa kutatua matatizo, yani askari pamoja na kamati zao, itafika hatua sehemu hizi akikamatwa tunakuwa kama Watanganyika, tunamuua hapo hapo kwa sababu tumechoka.
Ndo sababu ya kufukuzwa huku skuli. Hakuna adabu yoyote ya kutiwa isipokuwa afukuzwe skuli. Wakati huyo mwanafunzi anajiandaa kufanya mtihani wa darasa la 7,
Liweke vizuri mama, swali lako tulifahamu.
mwanafunzi kakataa kupigwa na walimu.
Kakataa.
Ehe,
Kwa nini akakataa?
kasema anaumwa.
Siku ya pili, na siku ya pili akawa anaumwa tena, na siku ya tatu anaumwa tena.
Ehe, akasema anaumwa. Si siku ya tatu. Na tangu darasa la kwanza kanasoma hapa hapa na wala hajawahi kusema kama kanaumwa, isipokuwa siku hizo. Wakasema kesha zoea mjeuri. Sasa wakamkataa, wakakataza kuja skuli. Skuli ikawa haji, na wazee wanaendelea kuja kufanya tusheni, kuja kufanya nini, yeye yuko nyumbani. Sasa nauliza, ndio sheria kuwekwa nyumbani au hakuna adhabu yoyote ya kupewa iliyofanana na hili?
Unamleta mtu huku mamake anajisifu, anasema yule afandi fulani kesho keshamleta. Na kweli na sasa hivi wana mtindo mchafu na wanetu, wanatoka watu huku wanakuja huku wanakuja fanya hiyo kazi, na wengine sio shehia za kwetu. Shehia tatu tuna watoto sekondari, primary, na hivi sasa ukiondoka hapa, japo jua lishatua, pale pana tenki pale, tenki lile halina mlango, pamepangwa matofali, watu wanafanya mambo yao. Tulikuwa tuna uombi mdogo tu mheshimiwa, kule tumeanza ukuta, tunaomba tusaidiwe matofali tuuzibe ule ukuta ili wasiingie ndani, na wanatumia vyoo vyetu vyote shavikata.
Mara baada ya kusikiliza kile kilichoelezwa na wananchi, ndipo RC Ayubu anapata wasaa wa kutoa ufafanuzi wa baadhi ya hoja za wananchi pamoja na kutatua papo hapo changamoto ya kijana aliyelalamika kuvunjiwa foundation yake ya nyumba.
Suala la elimu ambalo lina mambo mawili kwa swali lililoulizwa hapa. Jambo la kwanza ni mtoto ambaye amekataa kupigwa. Jambo la pili ni vyoo. Hili la vyoo tayari tumeshaliweka kwenye utaratibu wa kuja kuongeza matundu ya choo, na skuli ya Potoa imeshawekewa utaratibu wa kupata matundu ya choo. Ni kweli kazi hii imeshaanza. Kwenye mkoa wetu tumejengewa vyoo, matundu ya vyoo 338 mwaka uliopita. Kwa bahati mbaya nyinyi hamkupata. Katika kipindi cha mwaka huu ambapo kutajengwa matundu ya choo vile vile, tutahakikisha kwamba na Potoa wataweza kupata matundu ya choo na kuweza kuepusha hizo changamoto ziliopo. Kwa upande wa yule kijana ambaye amekataa kupigwa, ndugu zangu, naomba tuambizane ukweli. Huu ukweli unaweza ukawa unauma kidogo. Niliwaambia wazee wangu kule ndani, tunapiga kelele sasa hivi ya bangi, watu wanatumia bangi na dawa za kulevya, si ndio? Tunapiga kelele ya kuwa watu wanaiba, wezi wengi mitaani, si ndio? Tunapiga kelele mpaka watu wengine wanapiga bodi mitaani, si ndio kweli? Wanaofanya hivyo ni watoto wetu, au sio kweli? Hayo yanatokea kwa sababu watoto wetu tunawapenda sana, tunawapenda mno, kiasi ambacho hata kuwalea tunaona tabu. Na njia moja ya kuwalea ni kuwatandika bakora. Hilo tumekuwa tunalikimbia, tunafanya kama sio sehemu ya malezi.
Sasa mtoto anayekataa kuadhibiwa na mwalimu wake, halafu mzazi uje hapa mbele yetu unakuja kumtetea akakataa kuadhibiwa, hivi huyo mtoto atakuwa katika mazingira yepi? Kama ni wa kiume, kesho na kesho kutwa anaanza kuingia kwenye bangi, si ndio? Na huko hawezi kuguswa. Sasa mimi niseme tu kwamba ni kweli skuli kuna utaratibu wake wa kuchapa bakora kwa mujibu wa kanuni iliyowekwa, lakini mitaani nako kuna utaratibu wake wa kuchapa bakora kwa mujibu wa kanuni za kimitaa. Kwa nini watu hawatandikwi bakora? Au ndo tunawapenda sana? Tukija serikali tukitandika bakora mnaanza kulalamika, tunaanza na mawio, si ndio? Yanaanza mawio, mtoto kaja akapigwa mikwaju. Yule mzee wangu kule ndani alisema vizuri, ulezi wa mtoto ni maeneo matatu. Moja, Mwenyezi Mungu amjalie atengemae. Pili, serikali. Tatu, ambayo ndiyo ya kwanza, wazazi pamoja na jamii inayomzunguka. Jamii inaanza kukimbia wajibu wake huo, ili serikali ndio ije ichukue hatua. Ipi nafasi yako? Kwa hiyo hili inawezekana mama, zipo adhabu nyingine, lakini kama kaadhibiwa kutandikwa bakora atandikwe tu, hatuna sababu ya kufanya vinginevyo. Kwa hiyo hilo tutamtuma afisa wetu aje alifuatilie msingi wake ni upi. Kama alikuwa anaonewa, tutasimamia asionewe, lakini kama ilikuwa ni haki yake kuweza kuadhibiwa, adhibiwa, kisha aendelee na masomo, wala hatuna tatizo.
Jina naitwa Mtwana Makame Juma, nakaa shehia Pitana Zako.
Sisi tuna uwezo nao na twanga na panga. Sasa mheshimiwa, tutakuhangaisha, lakini hatukuhangaishi, tunatengeza.
Tatizo langu mimi
Kwa hiyo hili uwe makini temo yote kwa hapa petu sisi eneo hili hapa tutakupigia simu la barabarani, na tumeanzisha ndo karai nyingi tu, lakini kuna moja tu
nilivunjiwa foundation yangu. Katika mkutano wa mkuu wa mkoa nimemwelezea mkuu wa mkoa, namshukuru mkuu wa mkoa kwa juhudi zake, kwa jitihada zake. Nimelipwa gari mbili za mawe, nimelipwa na saruji mifuko 4.
achana matuta. Kuna hao wenzetu hawa wanaobeba michanga wale hasa ndio mwendo kasi,
Ndo mimi mwana maendeleo, nataka maendeleo. Sasa nimelipwa, namshukuru mkuu wa mkoa.
yale magari makubwa yale, yani yale unapoza ili angalau watulie, vinapata hivi.
Kwa kifupi namshukuru mkuu wa mkoa. Mwenyezi Mungu amzidishe na imani hivyo hivyo, azidi kupita katika wananchi, asikilize matatizo yake wanyonge kama sisi.
Yani kuna habari kama hivi hana habari hiyo. Jibu kanakwambia gari haina bureki, haina bureki, paseke bureki hiyo gari itakuendeshwa vipi?
Hakuna kilio cha kwenda kukulilia. Na Mheshimiwa Rais kila siku anasema nchi hii hataki mtu kuonewa, hataki mtu kunini, serikali ya watu wote, si mnyonge si tajiri, watu wote
Na ukitaka ufurahi sasa, ukitaka ufurahi sukua shule, hapo ndo unapokwenda mwendo mkubwa sana.
tuwe sawa.